Mambo vipi mdau wa soka? Bana, stori ni nyingi sana lakini shughuli iko leo pale Benjamin William Mkapa ambapo mnyama Simba anaenda kushughulika jinsi ya kuweza kutafuta furaha ya mashabiki wa klabu ya Simba na Tanzania kwa ujumla, akiwa amevalia jezi yake ya Visit Tanzania kwenda kuwakilisha taifa. Lakini kabla tujaendelea kwa yote, bonyeza neno nyekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa poa kabisa na unakuwa ni mwanafamilia ambao unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Ila kama unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa, muhimu ni kufanya hivyo kubonyeza hayo maneno mekundu na kisha kubonyeza alama ya kengele. Unakuwa wewe ni mwanafamilia muhimu kabisa na tunasema shukran. Bana, unafahamu kwamba hatua ya awali kabisa ya robo fainali ilikuwa kule South Africa kwa mnyama Simba, ambako alianza kupokea kichapo cha 4G magoli 4 kwa 0. Kwa hiyo shughuli wanataka kwenda kuimaliza pale Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba yeye peke yake anasema kwamba anaweza kusawazisha huo mlima, huku Kaizer Chiefs yeye anajipa matumaini kwamba anazidi kuongeza tofali ili kwa mnyama Simba iweze kuwa ni shughuli. Na pia kwa mnyama Simba ni shughuli kwa sababu kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao ataenda kuwakosa kwenye mchezo huu wa leo. Sasa hili tunaweza kusema kama ni pigo kwa sababu anapoenda kuwakosa nyota wake muhimu kwenye mchezo huu wa leo, unafahamu shughuli inakuwa ni ngumu kwa sababu namna ambavyo kikosi cha Simba kinahitaji wachezaji muhimu na ambao ameweza kuwataja kwenye orodha hii, basi inatia simanzi. Bana, tutizame kwa haraka haraka orodha hii ambapo mtu wa kwanza ni Luis Jose Miquissone. Miquissone bana, ilitokea sintofahamu pale kwenye uwanja wa mazoezi Bunju jijini Dar es Salaam, ambako mnyama Simba baada ya kuweza kutoka South Africa alikuwa ana shughuli yake pale ya kuweza kutafuta ni namna gani ambavyo Kaizer Chiefs wakija ataweza kutoa zile bao 4. Sasa kilichotokea ni kuweza kutokea marumbano kati ya kocha Didier Gomes Da Rosa na mshambuliaji wake huyu hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone. Kukawa kama kuna sintofahamu hivi, lakini baadaye mambo yakaweza kusawazika. Sasa ilikuwa ni shughuli ya kuweza kumtimua uwanjani pale kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kuna hatihati huenda Luis Jose Miquissone akakosa huu mchezo. Kuna 50% za kuwepo kwenye mchezo kama inavyoeleza kwenye taarifa zilizoko ndani. Mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu ni Aishi Salum Manula. Manula unaambiwa kwamba aliweza kupata maumivu kwenye upande wa mbavu wakati walipokuwa kwenye mazoezi kule kwenye uwanja wao wa Bunju. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu. Kwa hiyo lakini Simba ni kikosi kipana, kwa hiyo utaweza kuona shughuli ya majemedari wengine. Mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu ni Mkude. Mkude amekuwepo na kama siku mbili tatu kuonekana kwenye mazoezi, na mwalimu ameweza kutolea ufafanuzi kwamba Mkude ni issue za kifamilia, lakini hakuweza kuainisha ni matatizo gani ambayo ameweza kumpata Mkude. Mtu mwingine ni Meddie Kagere, tumaini la Watanzania na tumaini la wachezaji wa mashabiki wa Simba, kwa sababu wanaamini Mrwanda huyu anapokuwepo shughuli pale kwenye namba 9 inakuwa ni pevu. Kwa hiyo Kagere ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu kutokana na kile ambacho mwalimu amekisema kwamba hayuko fiti kabisa kuweza kucheza kwenye mchezo huu. Kwa hiyo pia ni miongoni ambao hawatakuwepo kwenye mchezo huu wa leo. Mtu mwingine ni Perfect Chikwende. Chikwende ni miongoni mwa watu ambao hawawezi kutokea kwenye mchezo huu kwa sababu ya kile ambacho yeye alisajiliwa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu, lakini kuna mchezo kama hii ya klabu bingwa barani Afrika kutokea kwake yeye ni ngumu kwa sababu tayari alishaanza kucheza kwenye mashindano haya na timu aliyotoka FC Platinum. Kwa hiyo unafahamu kwamba na pia ilikuwa ikishiriki mashindano haya lakini Kufanikiwa kufika hatua hii, kwa hiyo akawa ameondoka. Kwa hiyo Chikwende ni miongoni mwa watu ambao hawatokuwepo kwenye orodha hii. Mwingine ni Larry Bwalya, pia taarifa zake zimeweza kutolewa hivi karibuni kwamba hatakuwepo kwenye mchezo huu. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie unaionaje swala la kukosa wachezaji wote hawa kwa kocha Gomes.